Kwa niaba ya Wanakakamega wote, ningependa kuleta pole zangu kwa familia ya ndugu yangu Renson kwa kumpoteza mama. Najua kumpoteza mama ni kazi ngumu sana, na leo tunaposherekea harusi ya mwisho ya Mama Femina, najua we are celebrating a heroine ambaye amekuwa mkulima number one hapa Kakamega. Kanisa, tafadhali tuombee familia ya ndugu yetu Renson ili waweze kustahimili hili janga ambalo linakumba kila mtu. Na jambo la pili, jana tulikuwa tunasherekea siku kuu muhimu ya kupanda miti na pia kuwakumbuka wale ambao waliathirika kwa janga la mafuriko. Hapa Kakamega tumepoteza watu wawili na Kenya mzima tumepoteza watu karibu 250. Na kama Wanakakamega tungependa kuwahimiza watu wa ndugu zetu, walimu na wazazi, tafadhali shule zikafunguliwa siku ya Jumatatu, tuweze kuwa waangalifu ili watoto wetu haswa wa shule za chekechea waweze kuwa na usalama thabiti. Na upande wa pesa za kusaidia wale ambao wameathirika, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha katika Council of Governors ningependa kuambia serikali kuu ya kwamba please devolve the funds za mambo ya disaster, kwa sababu sisi hapa katika magatuzi zote 47 we are the one feeling the pinch. Wananchi wakiathirika wanakimbilia governor, ili hali pesa zimekwama kule kwa serikali kuu. So I want to appeal to the national government, please devolve the funds for us to be able to deal with disaster management issues. Jambo la mwisho, mimi nashukuru sana tuko hapa na ndugu wetu wakubwa, ndugu Musalia Mudavadi na Weta, na ningependa kuchukua fursa hii kuwahimiza watu wa Mulembe Nation, haswa Western Region kwa ujumla. Mambo ya umoja wa mkoa wa Magharibi ni jambo ambalo tungependa kusisitiza kila wakati. Vile Mzee Atwoli alisema, in Western Region we are proud to have a population of around 10 million people. Lakini la kushangaza ni kwamba kila wakati kura zinapigwa, our numbers don't count. Nakuta kura zimeenda hapo kidogo, zingine 1,000 zimeenda pale, and that is why tunapangwa kila wakati. It is the highest time kama viongozi wa mkoa wa Magharibi tushikane kwa pamoja so that we have the political unity, ili nambari zetu ambazo tuko nazo, our unity is our strength. Our 10 million strong votes must count in 2032. Lazima tuungane kwa pamoja, na mimi nimesema na pia naendelea kusindikiza viongozi wote. Lazima watu wa mkoa wa Magharibi tuanze kutembea safari ya kwenda mbele as a united team. That is the only way we are going to be respected in this republic kuanzia mwaka wa 2032, ambapo tuko na azma ya kutoa ndugu zetu hapa kuwania kiti cha urais. We must be united as a people for us to make a difference. Mwisho kabisa, kanisa, tafadhali tuombee familia na wale wote ambao wamekuja hapa, tunawakaribisha tena Kakamega. We are very peaceful people and on behalf of the Kakamega people, ningependa kuwashukuru sana kuja kufariji ndugu yetu ambaye amepoteza mama, the true matriarch of the family, a hero, mkulima number one. Na ningependa kuombea roho yake iweze kulala mahali pema pazuri. Ningependa sasa kuchukua nafasi hii kumkaribisha Prime Cabinet Secretary ambaye ni ndugu yetu mkubwa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Karibu kuja ongea na Wanakakamega.